Wazi. Sisemi kwamba marufuku. Marufuku inakuja pale ambapo hujafuata utaratibu wa kisheria. Hiyo ndo marufuku, na kweli utapata shida ukikamatwa na mhamiaji haramu kutoka nchi jirani, wewe utajibu, na tutakuunganisha kwamba huenda tukisikia tukio fulani limetokea, ni wewe unahusika, kwa sababu hawa watu unawajua. Tunapata chanzo cha matukio ya hovyo, halifu, wizi wa ng'ombe. Sasa hivi nasikia huko nani, kuna kata moja Kabanga wanaibiana parachichi mashambani. Parachichi, shamba lako zuri umelitunza kwa gharama kubwa, unakuta peupe usiku. Sina uhakika kama hiyo kitu, huo wizi unafanyika na Watanzania na Wanangara. Ni hawa tunaowakaribisha leo vibarua, kesho wanabadilika, sio vibarua tena, wezi wakubwa waliokubwa. Tunafanya hivyo, tusifanye hivyo. Wana kilio, wanalalamika kwenye magrupu naona ya WhatsApp, Kabanga wanaibiwa parachichi. Unajua Kabanga sasa hivi ile kata ni giant ya kulima parachichi, na parachichi sasa hivi ndugu zangu ni dhahabu iliyoko shambani, ni zao ambalo sasa hivi linachuana na kahawa, zao la kimkakati, lakini tunaibiana. Niombe ninyi wenzetu, walinzi wetu, mgambo, jeshi la akiba, tushirikiane na wananchi wetu, ulinzi shirikishi na ninyi mmo. Hawa wezi hawa tuwapate, ni mtandao. Wengine wanaiba hapo, wanavuka ng'ambo. MG, mnasikia huko? Mnanisikia? Akina Philemon? Ndio. Hawa wezi, nimetangaza vita ya wezi wa parachichi, tuwasake. Lakini ninyi wananchi wengine mnaofahamu wanafanya haya matukio, mnatulia, hamtoi taarifa. Polisi wapo, jeshi letu la polisi liko imara, smart mno. Wananchi tunaelewana? Nyamiaga oye! Sasa tunaelekea Pasaka. Leo siku gani? Jumatano tarehe 1, si ndio? Mwezi wa 4. Kesho Alhamisi. Alhamisi Kuu, very good. Alhamisi Kuu. Inayofuata kesho kutwa Ijumaa Kuu. Ndugu zangu, Ijumaa Kuu kwanza ni mapumziko, mnielewe vizuri. Nimeze na maji. Ndio. Ijumaa Kuu ni mapumziko wa Kristo pote duniani, madhehebu yote wanaiheshimu sana siku ya kesho kutwa Ijumaa. Ijumaa Kuu ni siku ya kukumbuka mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo. Ndio siku aliteswa akafa. Jumamosi inaitwa Jumamosi Kuu. Jumamosi usiku huwa kuna mkesha Wakatoliki wa Kristo. Tunaelewana? Tutakuwa makanisani kwenye mkesha. Ufufuko wa Bwana Yesu Kristo unaanza hapo, misa ya mkesha. Jumapili ndio yenyewe Pasaka yenyewe. Jumatatu mapumziko. Jumatatu ya Pasaka. Jumanne mapumziko. Ya nini? Karume Day. Yaani kuanzia kesho kutwa haki ya nani utafikiri kalikizo fulani. Kuna siku nazichungulia kwa mbali kama 4 hivi hizo hizo. Si ndio hivyo? Kutoka Ijumaa watu watakutana kazini Jumatano, si ndio? A week almost. Sasa kwa sababu na weekend imo humo humo ndefu na hizi sikukuu rasmi holiday za kitaifa, niwaombe wengine jamani, siku kama hizi sikukuu wao ni fursa. Wezi ndo wanajipanga na wenyewe humo. Tunaelewana? Na Majambazi fulani japo Ngara hawapo tena, walishabaki historia, hawapo. Kuna jambazi? Ah, mimi simsikii. Yupo, anyoshe mkono hapo. Nyosha mkono jambazi. Mwizi, nyosha mkono hapo. Hawapo. Na maana tulikuwa tunaimba mwili we hapo. Tulikuwa hivi tu, mwili we. Unaona ishara ya amani, ya upendo, furaha. Hatuna majambazi, hatuna wezi, isipokuwa hao wa parachichi. Vidokozi sio wezi. Umo umo. Ndio. Ndugu zangu, niwaombe sherehe hii iwe ya amani. Ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo ni amani duniani kote. Tukaenjoy Pasaka na weekend ndefu. Wafanyakazi, watumishi, mkare bata au kuku, mkare kuku. Ndio. Mpumuzike baada ya makazi mengi, angalau hizo kidogo napata kurefresh na kujumuika na familia. Si ndio hivyo jamani? Tutumie muda mwingi kukaa na familia. Andaa kuku wako, bata, mbuzi, nini, choma kama una nafasi, ita na majirani. Muenjoy. Hao wanaofikiria kufanya mambo yao uhalifu hawana nafasi. Jeshi la polisi huwa linajipanga kweli kweli kwenye siku kama hizi. Niwape tu angalizo, msithubutu. Hali ya ulinzi na usalama huwa tunatoa macho hivi. Ninyi ninavyowaeleza mpumuzike, sisi ndo muda wa kushinda tunazunguka doria. Hatulali masaa 24 ndugu zangu, hatulali. Vyombo vya ulinzi na usalama hawa hapa wanakomba wamependeza kweli kweli, huwa hatulali kuhakikisha ninyi muenjoy hizo sikukuu ziwe zenye utulivu, amani, usalama utawale. Lakini sisi huwa tupumziki. Kwa hiyo tupeni ushirikiano. Kama kuna chochote kinatokea, tukio lolote ambalo sio la kawaida, tuko hewani muda wote. Tupeni taarifa. Kumbi za starehe, ruksa kwenda kula bata kama ninavyosema, kuenjoy, haina shida, lakini kwa utaratibu, kwa mipaka. Usileo ukapitiliza kwamba leo ni Jumamosi na Jumapili napumzika, na alo unaweza ukapumzika kimoja. Tuwe na kiasi katika hizi starehe hizi. Lakini pia watoto si wamefunga mid-term, si ndio hivyo? Watafungua. Kuna wengine shule hizi za gharama hizi, St. Bonaventure, sijui wapi kule Napsi, wanaenda na ada watoto. Kuna ada hapo, huwa kuna ada wale. Kuna ada humo. Wewe kunywa ulewe umalize huku uibiwe hela, useme mtoto jamani, mimi hela nivumilie. Hakuna. Nyamiyaga oye! Ulinzi na usalama uko mikononi mwa wananchi wote, sio vyombo vya dola tu. Ninyi tupeni taarifa. Hawa ni experts, wana kila kitu, wana magari, wana zana zote. Jamani, DC, OCD, kuna watu hapa hatuwaelewi, wamejificha sehemu, sijui wana kikao gani. Sisi dakika mbili nyingi tuko pale ba John, tunabeba wote. Tunaweza tukakosa tukakubeba hata wewe uliyetoa taarifa. Lakini tukifika huko tutakuchuja. Jamani, huyu ni msiri wetu mtu hata. Jamani, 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 jamani. Lakini ile mwanzoni tunaweza tukakosea. Tupeni taarifa hizo, msiogope, si utakuwa umepiga simu. Msiogope. Tupeni hizo taarifa. Tunawataka watu wa namna hiyo. Ngara iko salama. Jamani, mimi nimefika hapa kulikuwa na matukio mengi, mara wapi wapi, kuna mtu sijui ameuliwa, vitu kama, si ndio? Sasa hivi mnasikia? Pako shwari. Pana usalama wa kutosha, pana utulivu sana. Kilichobaki kwenu wananchi, pelekeni sasa watoto shule wasome elimu. Mimi leo DC niko hapa nasimama naongea kwa kujiamini, nilienda shule. Ndio. Wazee wenzangu, kama mlikosa hiyo fursa ninyi kipindi chenu kishapita, watoto wenu je? Unataka wawe kama ninyi? Umaskini huwa ni mnyororo na utajiri huwa ni mnyororo. Mimi leo unaona, sitamani mtoto wangu Amalize aishe darasa la 7 au form 4. Natamani awe graduate, si ndio? Kwa sababu na uchungu na shule, najua nini maana ya elimu. Kwa hiyo kidogo nimeshaanza kukimbia ule mnyororo wa namna gani ule? Ndio. Naenda hivi mbele. Kwa sababu naona mambo yanavyoenda dunia hii ya leo ya science na technology. Na ninyi hivyo. Hebu tuwe na mashindano fulani hivi, ushindani wa maendeleo. Kwamba kwa jirani, jirani yangu ana watoto watano wote wako chuo kikuu, kwa nini nisiwe mimi? Kwa nini wanangu waishie la 7 wawe vibarua? Kama tunaelewana? Hebu tuelezane ukweli. Mwanao kwa mfano ameisha darasa la 7 akafeli kumpeleka sekondari. Inakuwaje eti? Haya sasa unao 8 wote wameisha hivyo. Baada ya muda, kwa sababu maisha yatakuwa yanaendelea. Binadamu maisha si yanaendelea. Hao watoto wataanza kuhangaika kutafuta vibarua, wataenda Kahama, wataenda Geita, wataenda Musoma, Mwanza, Dar es Salaam. Baada ya muda utasikia kibaka mwanao. Si ndio hivyo jamani? Usifanye hivyo. Elimu. Elimu huwa ni mkombozi kwanza kifikra, kimaendeleo na kila kitu. Elimu imenyanyua watu walikuwa maskini wa chini, familia zenye level ya chini huko leo ziko juu, kwa sababu watoto wote walisoma, wana kazi, wamejiajiri kwa sababu ya elimu zao, wana maisha mazuri, familia ile iko mbali. Wananchi, mnanielewa? Elimu nini jamani? Elimu. Leo mimi nisingefika huko, nisingekanyaga umande huko, nisingekuwa DC hapa. Shule imenileta hapa Ngara kuwa DC wetu. Si ndio hivyo? Watoto waende shule. Watoto yani tuwe na uchungu fulani hivi kwamba haiwezekani mwanangu akaishia form 4, form 6, lazima afike chuo kikuu. Sasa hivi serikali jamani imekuja na mkakati mzuri mno. Imerahisisha mambo. Elimu bure mpaka form 6. Unakuja kumalizia tu chuo kikuu. Na kwenyewe kuna bado kuna bodi ya mikopo wanakopeshwa. Wapi sasa ambapo mzazi unaweza ukachukia elimu? Wapi? Utakuwa na wewe ni wa ajabu tu. Si ndio hivyo? Shule, tuwe tunatembea tunaimba shule, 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 shule. Labda ikistiki kidogo kwenye brain zenu, tutaona angalau sasa tunaanza ku move forward. Usitembee unawaza kibarua, kibarua. Kibarua chenyewe kinakushinda, unaagiza kutoka nchi jirani. Hey, ndio tumejaza huko. Wakubwa tunaelewana? Niko sawa eh? Tumebarikiwa mno, tumejaliwa. Ngara. Unaona hii ardhi? I say. Mimi natoka mkoa wa Simiyu. Wilaya ya Busega. Hatujawahi kuwa na hivi kabisa. Eti kahawa inakubali, parachichi inakubali, migomba inakubali, maharage yanakubali, mahindi yanakubali, magimbi yanakubali, viazi vinakubali, huku mihogo inakubali, huku karangi inakubali. Wapi hiyo? Bila mbolea. Ehe, sawa sawa. Uko vizuri mheshimiwa. Bila mbolea. Bila mbolea. Imagine. Ni wapi hiyo? Wapi huko? Ngara. Mazao yote ya kimkakati yako hapa. Jamani, kwetu kule hakuna ambaye amewahi kuona kahawa kule kwetu. Labda kwenye video, kwenye kideo. Na darasani kusoma mche wa kahawa huko hivi inachoro choro. Sisi ndo mazao yetu. Parachichi. Aro parachichi ukiikuta huko bei yake utaiweza? Kaa hivi kama ngumi yangu. 1500. Hapa mpaka mnatupa yanaozeana huko. Parachichi. Uongo kweli? Ya nini? Ya nguruwe. Hebu ona hayo mambo hayo. Mazao makubwa ya kimkakati yako hapa.
Lakini vijana wetu hatuwaambii, wanashinda kwenye vijiwe humo vya kahawa,